CCM oye! Asante Mheshimiwa Mwenezi. Jambo hili lilinikuta 2021. Nikapata tuhuma za mgogoro. Tulikuwa na bifu kwa maana ya hiyo mipaka walioizungumza. Baada ya kusimamia ukweli, nikabambikiziwa kesi kwamba mimi sio raia. Baada ya kubambikiziwa kesi, niliamua kwenda mahakamani na mahakama ikanikiria, mheshimiwa, nikawa huru. Na mwanasheria nimepewa na Chama cha Mapinduzi makao makuu, tukashinda kesi. Lakini wamekuwa wakinidanadana, hawaniruhusu kuendelea kuwahudumia wananchi, hawataki kutangaza uchaguzi. Jambo la hatari kabisa. Mheshimiwa Mwenezi, asante.
Mwanasheria wa halmashauri ya hapa mjini, halmashauri ya vijijini, nani huko? Njoo tutaelewana hapa hapa.
Hapa hapa. Na uende na mkurugenzi. Jaka na mkurugenzi baba.
Aya, wewe ndio kaa hapa.
Ndio.
Mpe microphone tueleze kwa mujibu wa sheria.
Aseme.
Taratibu zikoje na mpaka sasa mna hatua gani mlizochukua?
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Kwanza, uchaguzi wa mwaka 2020 wakati unafanyika, Mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa kata ya Kagera Nkanda aliwekewa pingamizi, lakini ofisi ya mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ikapitia hizo pingamizi ikaona ni batili. Uchaguzi ukafanyika, mheshimiwa akashinda. Baada ya kushinda, tulikaa kama mwaka mmoja, tume ya uchaguzi NEC ikatuma maelezo kwamba kuna kata mbili ambazo zinatakiwa madiwani wake kuchaguliwa. Wakataja kata ya Kagera Nkanda na kata ya Nyakitonto. Tukasema hizo kata zina madiwani.
Ngoja.
Ndio.
Yaani wao walipata taarifa wapi kwamba hizo kata hazina madiwani?
Hatujui.
Wewe. Msimdanganye.
Tuendelee.
Hatujui. Baada ya kutaarifiwa kwamba tunatakiwa kufanya uchaguzi mdogo, tukasema kata hizi tayari zina madiwani. Wakasema ni kata moja tu ambayo inatakiwa kufanyiwa uchaguzi ya Kagera Nkanda ambayo
zikapungua tena kutoka kwenye mbili kawa moja.
Zikapungua kutoka kwenye mbili ikabaki moja. Uchaguzi nani swala hilo ikabidi sasa mheshimiwa diwani wa kata hiyo atenguliwe kwa sababu ambazo alizitaja kwamba ni changamoto za uraia.
Hizo zilitoka wapi?
Hizo ni kwenye vyombo vingine, sio halmashauri.
Ambayo nyinyi hamkujua.
Sisi hatukujua wala hatukuhusika kwa namna.
Na wakati amewekewa pingamizi wakati wa uchaguzi, aliyehusika kusema hana hayo matatizo ni ofisi ya nani?
Ni ofisi ya mkurugenzi
ambayo hakushirikiana na hivyo vyombo vingine,
kwa sababu haikuwasilishiwa vielelezo vya kutosha kwamba hana sifa ya kugombea.
Kwa baada ya uchaguzi mkapata vielelezo,
tukamtangaza sisi, lakini vyombo vingine ndio vilileta taarifa kwamba vina mashaka.
Hivyo vyombo ni bakuli, sufuria, ni yani ni nini?
Simdanganye.
Tuelewe, si ndio?
Hao ndio wakuondoa hao.
Yaani vyombo vingine ni nini?
Ni vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwamba
ameondolewa kwa changamoto ya uraia. Ndio.
Kwa hiyo ana miaka mitatu.
Ndio.
Kwa nini hamjapata diwani mwingine?
Mheshimiwa Mwenezi, kitaifa ni kwamba maelekezo yote ya kupata madiwani kwa uchaguzi ambao ni by election pamoja na by election za madiwani na wabunge huwa tunapata maelekezo kutoka NEC na TAMISEMI.
Kwa hiyo
tulishatoa taarifa, si tulishatoa taarifa.
Kwa hiyo mwaka wa tatu wananchi hawana mwakilishi na taarifa mmepea na hakuna aliyewapa majibu.
Ndio mheshimiwa.
Haya. Alienda mahakamani.
Alienda Ndio.
Una taarifa kama mwanasheria?
Alikwenda mahakamani kudai uhalali wa uraia wake. Lakini mahakama ilieleza kwamba ushahidi ulioletwa na vyombo vya ulinzi na usalama unatakiwa kuzingatiwa.
Kwa hiyo hakushinda kesi.
Hakushinda.
Aya, mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, unaweza ukaona hapo kwamba kama kuna mtihani fulani unafanywa. Mimi nilishinda mchana kweupe, na ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliweka bayana kwamba Kata hiyo hatutofanya uchaguzi kwa sababu diwani wa kata hiyo ameenda mahakamani na mahakama imemkiria, na dokumenti hizo za mahakamani nazo za kushinda. Mheshimiwa Mwenezi, nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 20, nimekuwa diwani miaka 5.
5 hiyo.
Hiyo miaka mingine ndio nimekuja kubainika mimi sio raia. Ni mizengwe. Mheshimiwa Mwenezi, naomba nisaidie, wamenitesa sana, wananchi wanateseka.
Ili tumetoka dada.
Kieleweke.
Haya.
Ndio.
Kasulu oye.
Oye.
Tuendelee.
Ndio.
Haya. We.
Tulia kwanza. Tulia. Sijamaliza kusema. Tulia comrade amalize kitu hapa.
Haya, ameshinda kesi na hukumu anayo. Wewe hayo majibu ya kwamba vyombo vizingatiwe kwa amri ya mahakama uliyatolea wapi?
Mheshimiwa
Ondoka nao.
Ita Makonda tu, wao usihangaike.
Mwenezi, Mheshimiwa Makonda, ni kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ilishiriki katika zoezi hili, na hili swala tumeshahojiwa mara nyingi, tukatoa vielelezo. Mheshimiwa Makonda, hapa mwaka jana alikuja waziri mkuu kwenye sherehe za Chama cha Mapinduzi. Jambo hili liliibuliwa. Bado waziri mkuu alisema kwamba swala hili acheni lifanyiwe uchunguzi wa kutosha.
Kwa hiyo uchunguzi haujaisha. Mnamaliza lini?
Acheni hizo.
Sio sisi tunaofanya uchunguzi.
Kwa hiyo wananchi wanaishi bila kiongozi.
Ndio.
Wamefanya chaka la kutuibia.
Mnataka muende mpaka mwaka wangapi?
Sisi tunasubiri maelekezo. Kama ni kufanya uchaguzi tutafanya, hamna shida.
Kwa hiyo hukumu alionayo yeye nyinyi hamna.
Hukumu alionayo, kwanza kuna kesi mbili alizifungua. Kesi ya kwanza ilikuwa ni ya kudai kwamba yeye ni raia. Hiyo kesi ilitolewa uamuzi, hakushinda. Baadaye akafungua kesi nyingine, ndio.
Hakushinda. Hukumu yake unayo.
Ipo ofisini mheshimiwa.
Yeye anayo ya kushinda.
Tunaomba tafsiri.
Ngoja, hebu mpe microphone. Walionayo wewe ni ipi?
Maana yake hizo kesi zilikuwa mbili. Mara ya kwanza nilifungua kesi, jaji akasema unatakiwa wasainishe wale watu waliokutuhumu, kwa maana ya maafisa uhamiaji waje hapa, kwa sababu wewe umetuhumiwa sio raia. Sasa unatakiwa ujisafishe. Ndio akaifuta ile ya kwanza, nikafungua nyingine ya tarehe 20. Ndio hiyo sasa wakashindwa kuleta vidhibitisho vya kudhibitisha mimi sio raia. Ndio akasema bwana kashughulike wewe uwe huru. Hapa ni mizengwe, mnafanyana mizengwe. Mimi nishangaa Chama cha Mapinduzi mmefikia hapo. Yeye anachokisema jaji, si tulizoea hao watu wengine ndio wanafanyia na mambo hayo. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi mheshimiwa.
Hapa hapa tu. Mtu wa uhamiaji yuko wapi?
Wamelifanya chaka. Tusaidie. Mkurugenzi amefanya kuwa chaka. Hata ukiniangalia mzee.
Uhamiaji.
Tutasema.
Tumalizane hapa hapa, si ndio?
Hey, nenda nao matapeli hao.
Wananchi wanataka kuwa na mwakilishi wao.
Tena mdada mzuri kabisa.
Kwa hiyo tujue kama ni yeye au sio yeye.
Kuma asogee kabisa.
Haya, chukua microphone. Unamfahamu?
Namfahamu.
Ni raia sio raia?
Siwezi nikatoa majibu moja kwa moja kwamba ni raia au sio raia,
Oho. Hey.
kwa sababu swala la uraia lazima linahitaji uchunguzi.
Sauti.
Mnamsikia?
Hatusikii sauti.
Nasema hivi, siwezi nikatoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu swala la uraia linahitaji uchunguzi na tume.
Hey. Hey, hey. Mheshimiwa.
Jamani, tunamsikiliza jamani.
Sawa.
Ngoja tufundishwe, tupelekwe darasani kwanza.
Sawa, haya.
Si tukubali kwenda shule, si ndio?
Sawa.
Na chama kimetulipia ada. Haya, tumsikilize.
Haya, sawa.
Kwanza kabisa swala la uraia haliwezi kufanyika kwa siku moja likamalizika, lina take time, na kuna maelekezo ambayo mheshimiwa hapa alipewa, nadhani hajatimiza hadi leo.
Na miaka mitatu.
Kwa hiyo yeye ndo anakwamisha, sio sisi.
Tutajua tu.
Na the last time
Sio jambo la siku moja, lina take time.
Miaka mitatu. Miaka mitatu.
Kwa hao wananchi muda wao nani anaoteki?
tume iliundwa ya kufanya uchunguzi, akachunguzwa, ikagundulika kwamba sio raia.
Wamefanya chaka la kutuibia.
Lakini at the end of the day yeye
Ndio maana nimekuuliza swali fupi ili tuokoe muda. Wewe umesema lina take time, sio swala la siku moja. Mara tena tume iliundwa akachunguza, sio raia. Swali rahisi tu, ni raia sio raia?
siwezi kulitolea majibu.
Miaka mitatu. Miaka mitatu. Hawaka hao.
Siwezi kulitolea majibu kwa sababu kwanza na kaimu ofisi
Shida ipo kwa huyu hapa.
Kasulu oye!
Oye.
Wanaotaka tuendelee na maswali yetu mikono juu.
Sijamaliza kabisa hata mimi.
Watu wakagiraganda.
Hivi ngoja nikuulize swali. Wewe umekuja hapa kama nani?
kama afisa uhamiaji.
Afisa uhamiaji, alafu una majibu.
Nenda naye huyo.
Swala la uchunguzi halijakamilika.
Linachukua muda gani kukamilika?
Miaka mitatu. Miaka mitatu yote.
Inategemea.
Tena unamjibu hivyo.
Yaani swala halina muda rasmi kukamilika.
Mbabaishaji huyo, wamefanya chakara kutuibia hawa.
Sasa swali jingine, hauoni kama hii kesi ya huyu bwana ina public interest? Hauoni kama wananchi wana miaka mitatu hawana mwakilishi wao na ni haki yao ya kikatiba?
Na wanatuibia sana.
Ndiyo.
Niangalie sana, natuibia sana.
Lakini
Yaani wewe ina take time, ina take time.
hapana.
Hawa haki yao iko wapi?
Mara ya mwisho waliongea na kiongozi wangu wakakubaliana kwamba kuna baadhi ya watu hawalete, lakini hakuwaleta.
Wanatunyang'anya hela sana huko hao. Hawawezi kusema kitu.
Lini?
Yeye ndo anatakiwa awalete.
Haya, kuna watu hujawapeleka, mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, hiyo ilikuwa ni hatua ya awali wakati mkuu wa wilaya alimwagiza afisa uhamiaji kuniasesi mapema kabisa. Niliwaleta dada zangu, wajomba zangu, ndugu zangu wote wakawaasesi hapo ofisini. Hiyo ni hatua anayosema ya mwisho kabla ya kwenda hata mahakamani. Baada ya barua ndo DC akaandika barua kwa Kamishna General kwamba bwana, hawa watu, huyu mwenyekiti wa halmashauri, tulituhumiwa watu hawa wawili na mwenyekiti wangu wa halmashauri, baada ya kuweka misimamo ya kukataa dhuluma. Ndio maana tukaonewa, tukabambikiziwa hizo kesi. Ndio maana nakwambia mheshimiwa, naomba nisaidie ukweli ubainike. Miaka mitatu uliona wapi? Nimeenda mahakamani walete dokumenti wakakimbia. Wangeleta vielelezo kwamba huyu sio raia kwa sababu 1 2 3. Jaji alishangaa akasema, sasa mbona wamekimbia? Nenda. Akanipa ushindi. Na mpaka sasa mheshimiwa Mwenezi, hati ya ushindi ninayo. Jamani.
Fanya chaka ili watuibie.
Haya, mzee, hiyo hati umekuja nayo hapo kwa kikao?
Nimesahau lakini ninayo hapa kwenye simu.
Haya, wewe mwanasheria na mtu wa uhamiaji, kaeni pale, someni hiyo document, mrejee hapa mtuambie hiyo kama sio halisi, tumtafute mtu anayehusika kule. La pili, tume iliyoundwa, mnawajua wajumbe wa hiyo tume? Wewe unawajua?
Ni wa mchongo huyo amewekwa huyo. Hawa wanatuibia, wamesababisha ili watuibie hao. Tuna hasira na huyu mkurugenzi.
Kasulu oye! Mwanasheria hawajui wajumbe wa tume, wa uhamiaji hawajui wajumbe wa tume, ila kuna tume imeundwa.
Kuna mambo mengi kutuibia. Wamefanya hivyo makusudi ili waibe. Kuna mambo mengi.
Haya basi, nyinyi watatu na mkurugenzi, nendeni pale mkakae, mtupatie majibu. Hiyo nyaraka ni kweli? Tafuteni viongozi wenzanu wawasaidie. Hiyo tume imeundwa lini? Wajumbe ni akina nani? Mtuambie, mwatafute nao wajumbe watupe majibu wamefikia wapi.
Bado namalizia.
Sawa? Mimi naendelea na wananchi huku. Baada ya dakika 5 10 narudi kwenu. Mimi nitarudi kwenu.
Bado huyu hapa. Huyu hapa bado. Huyu.
Mheshimiwa, bado naomba niendelee.
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, kama ulivyotuelekeza kwamba tukapitie uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu, Mheshimiwa Mwenezi, ni kwamba katika kesi hiyo waliokuwa wanalalamikiwa ni waziri wa mambo ya ndani, kamishna wa uhamiaji pamoja na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika uamuzi aliyoutoa Jaji Matuma alisema kwamba Kwa wakati huo walalamikiwa ambaye alikuwa analalamikia Bwana Kabonge au wanne ambao nimewataja wanazuiwa kumdistabu huyu muombaji katika shughuli zake na maisha yake ya kila siku mpaka pale vyombo hivi vitakapofuata taratibu sahihi za kisheria kuhusu hali halisi ya uraia wake, ambapo atapata nafasi ya kupinga na kuhitaji stahili zingine. Mheshimiwa Mwenezi, mimi naomba nikuombe jambo moja katika hili, kwamba halmashauri katika shauri hili haikulalamikiwa. Waliolalamikiwa ni hao niliowataja, lakini pia halmashauri haikuanzisha mchakato wowote wa kumwondoa kwenye nafasi yake ya udiwani, bali ni vyombo vingine tofauti na halmashauri. Basi nikuombe kwa mamlaka ulionayo nawe kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mlitafutie namna ambayo kwa halmashauri itapokea maelekezo kama ilivyopokea maelekezo ya kumwondoa kwenye nafasi hiyo.
Sasa hapo katusomea hukumu na kakazia hukumu. Mwanasheria alichokifanya alikuwa anakazia nini? Wewe umetuambia mlipata taarifa, akakaa pembeni.
Ndio. Ndio.
Yeye kalalamika na kafungua kesi mahakamani.
Ndio. Ndio.
Jaji katoa maelezo uliotusomea ya kwamba asisumbuliwe mpaka ambapo vyombo vitapeleka taarifa za kujiridhisha.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Swali, kama mwanasheria wa halmashauri, wananchi hawa wanakaa upande upi?
Ndio.
Wa kufuata hukumu ya mahakama inayosema asisumbuliwe mpaka ushahidi utakapopatikana, au wasubiri vyombo vilete ushahidi ndio wao wapate haki yao ya kikatiba ya kuwa na mwakilishi?
Mheshimiwa mwenezi wa chama, ndio maana nikatangulia kusema kwamba
Au nibadilishe tena, wewe ile ya kwako ya kushindwa ni ipi? Ya kwamba alishindwa kesi.
hii ni kesi ya tatu. Ilikuwa ya kwanza. Ilikuwa ya kwanza.
Kwa hiyo wewe unasimamia kesi ya kwanza, hausimamii kesi ya tatu.
Kesi ya tatu hatukuhusishwa halmashauri na wala hakuwa mlalamikiwa.
Haya, niliwapa kazi nyingine.
Ndio.
Mlisema kuna tume iliundwa. Hiyo tume ni ya nani? Na majibu yake mmekuja nayo?
Mheshimiwa mwenezi taifa, kwa halmashauri hatuja.
Mimi mlisema kuna tume, si au nimesikia vibaya? Tena wanasema alikuja waziri mkuu hapa akaelekeza iundwe nini ili lifanyie kazi. Sasa kwa hiyo hiyo tume nyinyi hamjui, halmashauri hamjui, wewe uhamiaji haujui, nawe haujui
Hili swala mheshimiwa lipo, mheshimiwa, hili swala lipo mamlaka ya juu yangu, kwa hiyo nashindwa kulitolea maelezo.
hii kazi hii eh? Haya, wala Kasulu, naomba jambo moja. Mheshimiwa diwani hapa amesema chama kilimsaidia mwanasheria. Ni kweli? Wao mwanasheria walilipa au walimtoa mwanasheria wa chama?
Mheshimiwa Mwenezi, mwanasheria alitolewa na chama makao makuu kuelekezwa nisaidie kwa ajili ya kupeleka kesi mahakamani, na ndiye aliye ile frame tukaingiza ombi hilo, then ndo ombi la kwanza.
Anaitwa nani mwanasheria?
Anaitwa Kimilomilo.
Watu wa makao makuu mnamjua? Yuko hapa mkoani? Yuko wapi mwanasheria?
Yupo hapo mwanasheria? Unajua moja jambo ninaloshindwa kulifanya ambalo asilipendi ni kusema jambo hili tumelichukua. Hilo jambo asilipendi sana. Mambo ya kusema unachukua mambo hayaishi. Hivi sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Wewe mwanasheria, hii kata mpango wenu ni nini? Waendelee kubaki hivi hivi?
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, hata sisi hatufurahi hali hiyo, kwa sababu tunapokuwa na kata zilizoenea inaturahisishia hata kwenye shughuli za maendeleo.
Haya, mlishawahi kuwatafuta watu wa tume baada ya hiyo status?
Sisi tunachosubiri, sisi tulishaandika mpaka TAMISEMI.
Kwa sababu hapa haijulikani hivyo vyombo vitapeleka lini taarifa.
Labda mwenezi kwa nyongeza, naomba nikueleze tu mkuu, mpaka hapa mimi nilipo ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Hawa wananchi hao unaowaona walishanichagua, nikaenda kumchagua Samia Suluhu Hassan. Sasa leo hii nakuwa mjumbe wa mkutano mkuu, wakati huo unanizuia nisitekeleze majukumu yangu ya udiwani. Ni jambo la ajabu sana Mheshimiwa Mwenezi. Naomba hili jambo liangalie kwa makini. Nimeshaonewa sana.
Haya, mimi niseme hivi, tukubaliane. Mimi nitatafuta ofisi tatu. Tatafuta ofisi ya TAMISEMI. Maana sasa hivi nyinyi mtupe kopi zenu mlizopeleka TAMISEMI. Tutamtafuta waziri wa TAMISEMI, lakini la pili tutatafuta ofisi ya waziri mkuu aliyekuja kutoa maelekezo, tujue wanaofanya kazi waliopewa jukumu la kufanya uchunguzi ni kina nani. Alafu la tatu tutauliza tume ya uchaguzi kwa mkurugenzi wa uchaguzi kwamba status ya kata hiyo iliyokaa miaka 3 bila kuwa na diwani ipi. Alafu kesho, kwa sababu tuna mkutano pale Kigoma, tutatoa majibu. Kwa hiyo kazi ni ya kufanyika leo usiku mpaka asubuhi tupate majibu, na tukiwa pale tutatoa, kwa sababu hili jambo linaonekana hawa tulionao hawana majibu. Na mimi sio sehemu ya kutamka kwamba huyu ni diwani halali au sio diwani. Nitakuwa natenda dhambi, nitakuwa nimeingilia mamlaka ya watu, kwa sababu waziri mkuu alielekeza iundwe tume. Tutatafuta majibu ya ile tume imefikia wapi, lakini tutamtafuta waziri wa TAMISEMI tujue, lakini mwishoni tutauliza watu wa tume, alafu kesho tutakuwa na majibu, si ndio ndugu zanguni? Wangapi wanakubaliana na hilo? Nawashukuru sana kwa imani yenu. Mheshimiwa diwani, tena wewe ikiwezekana kesho tuwepo wote Kigoma. Sawa? Twende. Ili kama tuna majibu basi tuyapate yote kwa pamoja, si ndio? Haya.